Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Watukufu wa Islam, tunaendelea na darsa letu la maandalizi ya Ramadhani. Jana tulikuwa tumegusia masala ya elimu na leo tunaendelea na hayo hayo. Kuna hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam isemayo, la yanbaghi liljahili an yaskuta ala jahlihi wala lilalimi an yaskuta ala ilmihi, hairuhusiwi kwa asiyejua aendelee kunyamaza na kuto kujua kwake, aendelee hivyo hivyo tu, hairuhusiwi. Kama ibada anazifanya kibubusa, aendelee hivyo hivyo tu, hajui masharti ya sala, nguzo za sala, mubtilati sala, yeye ameridhia kuinama kwake na kuinuka kwake, khalas. Ama kukaa hiyo hiyo sala aelekezwe, yeye hana haja na hilo. Na wako watu husema kabisa, kikweli mimi sikusoma, lakini kwenye dini yangu hunidanganyi. Sijui lugha hii maana yake nini. Wewe hukusoma, hata akikupiga mtu Kiswahili tu utajua kama hii haya makosa. Unakiri kuwa hukusoma, alafu nasema huwezi kunidanganya kwenye dini yangu. Dini na ibada na kila kitu Waislamu kinataka taaluma. Chochote kile ikiwa ni kazi ya nguvu ya mikono, inataka usomee. Ufundi gereji usomee, ufundi wa kujenga usomee, ufundi umeme usomee, ufundi usome zile kuendesha gari usomee. Hakuna kitu bila ilmu. Sasa iweje huyo Mungu anayeabudiwa na ametoa maamrisho tumwabudu, wama khalaqtul jinna wal insa illa liyabudun, alafu yeye ameweka utaratibu na sheria, yani ule wajibu wa kwanza kuniabudu unatakiwa ukamilishe hiki na hiki na hiki, ndio ibada hii nitaitambua. Alafu wewe Muislamu unakimbia elimu. Kullu man ya'mal bighairi ilmin a'maluhu mardudatun la tuqbalu, kila afanyaye majambo yoyote yawayo bila ya taaluma majambo yake haikubaliki. Leo tutaendelea pale tulipopaachia pajana. Waqala ba'dhul hukamai, wamesema baadhi ya wanahekima, man jalasa ma khamsatin zada lahu khamsa, yeyote atakayekaa na watu wa aina tano basi atapata mambo matano. Kuna watu wa aina tano ukikaa nao hao, basi katika tabia zako, katika mambo yako yataongezeka mambo matano. Wa kwanza, man jalasa ma'al aghniyai, atakayekaa na matajiri. We mwenyewe kapuku, lakini matajiri hao wamekufungulia mlango, unakaa nao, unazungumza nao, mna discuss hivi na vile, na wao wana uwezo, wewe huna kitu. Atakayekuwa anapenda kukaa na matajiri, zada lahu hubbu dunya, kitakachoongezeka kwake ni kupupia na kuipenda dunia, kama afike kama matajiri walivyo. Hatokumbuka kwamba huu tajiri ni kitu kinaondoka, hatokumbuka kwamba natakiwa nifanye ibada, bali yeye atakachoongezeka ni bidii za kuipupia dunia, iwe kihalali au kiharamu. Leo wanaitwa machawa. Kisha kwa tajiri tutaona watu washajipendekeza wako hapo, anakusifia hata sifa yenyewe huna, basi ilhali akitoka pale avute mzigo. Allah, uwe wa halali uwe wa haramu. Hivi ndivyo wataalamu wana hekima wanatuelekeza. Alladhi huwa ra'su kulli khati'a, Kupenda dunia ndiyo kiongozi wa kila maasi, kwa sababu ikishaipa nafasi kubwa dunia, kuipapatikia dunia, utahakikisha unafanikiwa katika kila namna, upate mali iwe ya halali, iwe ya haramu, iwe ya wizi, iwe ya unyang'anyi, iwe ya utapeli, iwe ya kuuza vya haramu. Mimi nipate maisha na mimi niwe na gari kama hawa, nipate Land Cruiser kabila fulani, nipate gari sijui Prado, nipate. Allahu akbar. Hubu dunia inatokana na kukaa na watu wenye nafasi, na hautoona kwamba mimi unayo neema, utakuwa unaona tu mwenzangu kanizidi, mwenzangu ana hiki, mwenzangu ana basi, na wewe hautotizama mbele yako halali wala haramu. Huyo mtu wa kwanza. Waman jalasa maa alfuqarai, na yule mtu wa pili atakayekuwa anakaa na wasio na kitu, yeye alhamdulillah, Mungu kamruzuku senti ya kubadilisha mboga. Leo akitaka samaki anabadilisha, akitaka maharage, akitaka nyama, pale jikoni kunabadilika. Alhamdulillah. Mtu wa namna hii anapenda kwenda kukaa na watu wasio na uwezo. Zada lahu shukr, kukaa na watu hawa kitachomuongezea mtu huyu ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema alizompa. Matajiri wengi, watu wengi wenye uwezo hasa, mara nyingi wanakimbia msikitini kwa sababu watakwenda kukutana na mafukara kabisa. Inawezekana mtaani hapo pana matajiri na watu wana uwezo, lakini mbona msikitini hatuoni? Mtawaomba. Na yeye hafiki katika renki ya kusema alhamdulillah, ni Mwenyezi Mungu kaniruzuku hiki na hiki, wenzangu hawana, akatabaruk, kwa sababu hakai na hao mafukara. Ukienda nyumbani kwake vyakula vilikuwa bado vilio, lakini vishatio kwenye machombo ya kutilia takataka, kwa sababu hakai na mafakiri, akawagaia na wao wakatarazaki katika mambo yao. Kwa hiyo mtu mwenye nafasi anatakiwa akae angalau masiku kadhaa anashirikiana na mafakiri, anakaa nao, anajua hali zao, ili na yeye anyooshe mkono wake kuwapa angalau chochote. Lakini wapi? Kwa hiyo mtu wa namna hii kitachoongezeka kwake ni kumshukuru Mwenyezi Mungu, waridha liqismatillahi, na kuridhia mgao wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waman jalasa ma'a nisai wasibyan, na yule mwanamume apendaye kukaa mno na wanawake. Kuna wanamume wa namna hiyo siku hizi. Mwanamume mzima umekaa wanawake watatu wanne watano pale, na yeye anakaa pale anapiga story, imani wake za watu, ni madada wa watu, ni mama za watu. Yake vipi ya mambo? Mtu wa namna hii zada lahu alhamqu, kinachozidi kwake ni kuwa mpumbavu. Zamani yangu mimi, si zamani yako. Mimi nakumbuka baba yangu akinikuta jikoni nimekaa, wanakopika mama anapika kule, Allahu akbar, hicho kipigo utakachopigwa hapo. Kwa nini unakaa na wanawake? Akili zako zitakuwa hovyo. Wewe mtoto mwanamume ni mwiko kabisa kukana. Leo yahe hata mama kakaa vibaya, toto liko pale pale. Ndio maana watoto leo hawana adabu, hawana heshima, kwa sababu akhlaqi na tabia kama hizi hakuna anayewafikishia watoto wake. Na msipende kukaa na kina mama na wanawake. Mwanamume hapana mambo kama hayo. Tunaelewana Waislamu eh? Waman jalasa ma'al fusaq, na mtu mwingine, mtu wa tatu ni yule ambaye anapenda kukaa na waovu, anakaa na watu wanauza baa, ndio anakaa nao katika vijiji wao. Huyu ana grocery, huyu anachezesha kamari, huyu anachezesha puli, huyu ndio rafiki zake anakaa nao, huyu anauza miraa. Ingawa maneno haya yanaumiza na mitaa yenyewe hii. Anapenda kukaa na wauza alhashish, skanka, ndio rafiki zake hao.
Vitu vya utapeli, hao ndio rafiki zako. Unapenda kukaa na watu wa namna hiyo, mafusaq. Zada lahu aljaraatu ala almaasi, utachoongezeka kukipata kwa huyu mtu wa sampuli hii ni kuwa na ujasiri wa kufanya machafu ya kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndicho utakachojifunza. Ati subiri nikae nao hawa, hata kama wabaya nitawaambukiza tabia zangu, wanifasubutu. Hawasali hata mmoja katika wale. Mwanadamu alivyo, hata zile tabia zitarukia kwako na wewe uwe kama wao. Waislamu naelewa hizi ni akhlaq na tabia zetu za Kiislamu. Uislamu uelewe. Ndio yule mmoja katika wataalamu akasema, anil mar'i la tasal wa absir qarinahu, kuhusu mtu fulani usiulize tabia zake zikoje, akhlaqi zake zikoje. We tizama rafiki wa hawa wa huyu wakoje, mwanao rafiki zake wakoje, tizama huyu, mbona huyu mwanangu anafatana na marafiki ni hawa. Anil mar'i la tasal wabsir qarinahu fa kullu qarinin bil muqaranin yaqtadi, kila rafiki kwa rafiki yake humuigiza, hufuata yale. Urafiki utakuwa wapi kama hufuati tabia za huyo rafiki yako? Bwana wewe tutaswali baadaye bwana. Waneno. Hebu leo vuta kidogo. Hata sigara hawa watoto wamekuwa wanavuta sigara, ni kwa kuwatuma watoto, hebu nenda kaniletee sehemu pale dukani, washiwa kabisa. Sasa akiwasha kutokea kule alikowashiwa dukani mpaka akafike pale alipo, inafikaje kama hakuvuta angalau kidogo? Mafunzo tayari ya kuvuta sigara, na bangi ni hivyo hivyo, na mengine ni hivyo hivyo. Tumefundishwa tukafika hapo, jambo ambalo tabia za Kiislamu si hivyo, haitakiwi kabisa hivyo. Kwa hivyo Muislamu anayejitambua anatakiwa ajiepushe kukaa na watu mafasik, kwa sababu hao watachomuongezea ni ujasiri wa kufanya maasi. Mwisho wajitia kuabudu, kufanya ibada hivyo. Juzi tu wewe ulikuwa hivi, si ulikuwa hivi, nini wewe? Mwisho ukaona na umetumbukia, unafanana na wao. Allahu Akbar. Anasema yule mshairi, fa in kana dha sharrin fajanibuhu, rafiki yako kama ni mtu muovu epukana naye suratan, haraka kabisa. Na mzazi ukishagundua huyu mtoto huyu mbona ana tabia mbaya huyu, ambatana, fanya haraka kuwatenganisha hawa watoto, sio rafiki yake ni huyu. Haya, wa in kana dha khairin fakarinuhu, kama rafiki yako ni mtu wa kheri, basi msogelee, kuwa naye karibu, tahtadi, utapata muongozo wewe. Ni wangapi kwa kufuatana na watu wa kheri na wao kwa watu wa kheri? Jitizame mwenyewe. La tashabil kaslana fi halatihi, usiambatane Muislamu na jitu vivu linaingilia mlango huu natokea mlango huu. Mwanangu chai tayari, mama yake kashaandaa, natokea mlango huu cha mchana tayari. Huyu mvivu, usiambatane naye, hajitumi, kazi yake tegemezi kwa wazazi wake. Usiambatane na mtu wa namna hiyo, hautopata fikra za maendeleo kwamba nijitume mimi sina kitu, ardhi ya Mwenyezi Mungu iko kubwa, nikaanzisha hata kama kilimo na mimi nipate riziki yangu ya halali, niondoke na kuombaomba. Jitu vivu hakuna atakachokusaidia zaidi ya kuharibu ile akili yako. Usiambatane na mtu kazi yake kutwa kucha vichekesho katika mitandao. Huyu si mtu wa maana wa kuambatana naye Muislamu. Kwa hiyo usiambatane na watu wa namna hiyo. Haya, asema man jalasa ma'a al-fusaqi zada lahu al-jara'atu 'ala al-ma'asi wal-kasal, mtu atakaye ambatana na watu waovu mafasik, basi kitachoongezeka kwake ni ujasiri wa kufanya machafu na uvivu ani taati, katika kumtii Mwenyezi Mungu. Ataacha. Wewe ukiambatana na mtu muuza madawa kulevya utakuwaje? Unayaona wewe huuzi yale pale, anapanga na wanakuja watu wanachukua mzigo wanapeleka wanarudi wanapata yale, wewe huna. Mwisho itakuwaje? Tomba toba huko mbele ya safari bwana. Allahu akbar. Haya, Waman jalasa ma'al ulamai, ama yule mtu anayekaa na wanazuoni, zada lahu rushdu wazuhdu wassaadatu fi dunya wal akhirah, kitachoongezeka kwake ni mafanikio, atapata mwongozo, ataacha kupenda starehe za ulimwengu, wasaadatu fi dunya, na kufanikiwa duniani. Ni wangapi vijana tulikuwa tunaswali nao msikitini hapa, walikuwa hali zao za kiuchumi za kawaida tu, kupata shilingi 20,000, 30, 50, 60 walikuwa wanapata, lakini walipopata pesa sasa Mungu kakunjua kwa sababu ya kuambatana na hizo timu za mpira, wameingia kwenye mipira nde, kila timu ikienda popote katika Afrika wamo humo humo, sio wanaenda na wanacheza, wao wanaenda ni washabiki na wakereketo. Pesa zake anakwenda kuzitumia katika, anaona timu yangu inakwenda leo South Africa na mimi nakwenda kwa pesa yangu. Ndio Mungu kakuruzuku pesa hizi kwa sababu ya kwenda kufanyia haya. Tunao vijana wa namna hiyo, na ukimweleza habari ya dini mgumu kama huyu hakuna. Eh bwana, inatakiwa hiki na hiki, lakini kuichangia timu yake anaona hata peponi anaweza akaingia kwa sababu kaichangia hiyo timu yake. Allahu akbar. Kwa hivyo Waislamu, hebu jiweke katika nafasi, jichagulie kuwa na shekhe mmoja katika mashehe wako. Huyo ukielemewa na matatizo unakwenda kwake, shekhe, mimi nina tatizo kadha kadha. Huyo akikwambia hili fanya hivi, acha hivi, huyo ndo wa kusikilizwa. Jiwekee mtu uwe unaye anayeweza kukuamrisha na kukukataza, usio unaishi tu hivi kiolela. Na hasa mtu wa namna hii ni yule anojua kitabu cha Mungu na maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.